Klabu ya Dar Young Africans ya jiji la Dar es Salaam inayoshiriki ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili wachezaji wa kimataifa hadi hapo itakapomalizana na aliyekuwa mchezaji wake Gael Bigirimana. Uamuzi huo umetolewa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusu pesa anayodai Yanga ambayo ni ada ya usajili. Aidha, klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa Bigirimana ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa uamuzi huo. Lakini klabu hiyo ilishindwa kutekeleza hukumu hiyo ndani ya muda uliotajwa. Wakati FIFA akifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, nalo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limetoa taarifa ya kuifungia Yanga kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani. TFF inapenda kuzikumbusha klabu za ligi kuu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa usajili. TFF ilikumbusha kuwa iwapo klabu inataka kuvunja mkataba wa mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu na kufuata kanuni. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka hapa Mafoto Media. Mimi ni Lecho Makanda.